Mungu itoshe mno familia ya Masese. Tusonge mbele. Rais William Ruto ametangaza kwamba serikali itagharamia kikamilifu tamasha za muziki, tamthilia na filamu katika mpango wa kuipa sekta ya sanaa za ubunifu msukumo zaidi. Ruto amekariri kwamba sanaa hazitachukuliwa tena kama shughuli za ziada pekee, bali sehemu muhimu ya mfumo wa elimu na ubunifu na uchumi wa ubunifu. Rais alizungumza huko Bungoma wakati wa sherehe za 98 za kitaifa za muziki. Fatma Chidagaya anaarifu zaidi.
Nyimbo na densi zilitawala ukumbi wa Ikulu ndogo ya Bungoma. Mabingwa wa makala ya 98 ya mashindano ya kitaifa ya muziki wakipata fursa ya kumtumbuiza Rais William Ruto. Ni hapa ambapo Rais Ruto aliweka wazi kuwa serikali itagharamia kikamilifu sherehe za muziki, tamthilia na filamu kwa lengo la kuimarisha sekta ya sanaa za ubunifu. Akiashiria kwamba sherehe hizi zitatekeleza jukumu muhimu katika mwelekeo wa sanaa na michezo katika elimu ya shule za upili.
They are paid. To advance this commitment, the Copyright Bill and the Creative Economy Bill are now before Parliament. We are now making it formalized because in any case, it's now a clear pathway in our education system.
Rais pia amesema wasanii sasa wananufaika na mfumo mpya wa ukusanyaji mapato kupitia eCitizen, huku 70% ya fedha hizo zikitengwa wasanii na wamiliki wengine wa hakimiliki.
The government of Kenya, therefore, working with the private sector, will establish the Kenya National Talent Search to identify talent and innovation in music, comedy, acting, poetry, film, dance, sports, and other fields throughout the year in every part of Kenya.
Rais pia ametangaza shilingi milioni 5 kwa takriban shule, vyuo na vyuo vikuu 30 vilivyoshiriki katika sherehe hizo kusaidia kuimarisha miundombinu ya sanaa.
The Ministry of Education will provide 5 million shillings for every institution and every school that has participated here.
Fatma Chidagaya, KTN.